CCM. Na kuipenda kwetu ndio sasa hivi Tanzania iko katika uchumi wa kati. Sasa uchumi wa kati ni kazi. Ningeomba mwenyekiti, vijana hao wakae waandae mpango kazi ambao huu mpango tunaweza tuwaunganishe na serikali, taasisi za serikali ambazo zinaweza zikaongoza kwenye uchumi wa kati katika mipango ya kujiajiri, lakini vile mpango wa kibiashara na kusubiri nyie na mama vile vile. Sasa nikupeni ujanja, mambo haya hataki kujiona wewe unajua. Ukifanya ukijiona unajua unaharibikiwa zaidi. Watafute wataalamu wanaojua. Tunataka kufanya jambo fulani. Serikali ya awamu ya 7, mimi bahati nzuri nilianza kuwa katika uteuzi ngazi za juu, niliwahi kuwa naibu katibu mkuu na shirika uwezeshaji. Kulikuwa na programu nyingi, mipango mingi ya kuwezesha vijana na wanawake na wazee, hamkuja mpaka tunawatafuta. Nikabadilishwa nguo, nikaambiwa niwe naibu katibu mkuu na shirika wazee, vijana, wanawake na watoto, na nilianza kusimamia mabaraza, hamkuja. Sasa ni mkuu wa mkoa mjini wa Mahali, njoni na kuiteni, njoni vijana, njoni kina mama. Hata kama tukuleteni sasa walimu wa kuweza kukuwezesheni sasa angalau kuzibadilisha akili. Unaona? Ziko nyingi serikalini, ni kukaa tu kuweza kujua mnafanya nini. Kuna Saudi Fund haijatumika, lakini na sisi hata kupitia manispaa zetu tuna 5%, ambapo 5% ya makusanyo hayo, 2% ya vijana, 2% ya kina mama, 1% ya makundi maalum. Hamji kuchukua.
Jina naitwa Emil William Kanani, ni katibu wa Umoja wa Vijana tawi la CCM Chukwani. Leo tupo hapa kwa lengo la kuzindua product zetu ambazo tumeweza kuuza kwa njia ya mnada kama ambavyo umeweza kushuhudia. Kama vijana Chukwani tumeamua kufanya hivi ili kuanza kujitegemeza. Kwa hiyo kwa kuanza leo tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kutuzindulia biashara hii. Hapa mbele yetu tuna cotton buds ambazo ni product maarufu, zipo sokoni, lakini tumetumia fursa hii ya Chama cha Mapinduzi kama vijana wa Chukwani kuweza kuzibrand na kuziuza kupitia platform hii ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile tunazo product ambazo ni toothpick. Kwa sasa kama mnavyoweza kujua tuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hapa hizi ni toothpick, lakini toothpick hizi zimetengenezwa kwa material ya plastic, material ambayo yanakwenda kutunza mazingira yetu, kwani hizi hazitokani na miti. Toothpick ambazo tumezoea mara nyingi zilikuwa zinatokana na miti, hivyo ilitubidi kukata mti ili tuweze kutengeneza, lakini hizi zinatokana na plastic, manake kwamba tukishakata hii ikitumika tunaweza kuifanyia recycle tukatengeneza tena toothpick. Hizi zote kama unavyoziona tunaziuza kwa bei ya shilingi 18,000. Lakini pia tuna brush imara kama kawaida zimetengenezwa kwa plastic. Leo hizi tumezifunga zikiwa sita sita na tunaziuza kwa bei ya shilingi 9,000. Hizi ni product ambazo zipo madukani, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tawi la CCM Chukwani tumeamua kwa umoja wetu kuweza kuziuza zikiwa zina branding ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa branding ambayo tunaendelea nayo ni kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais ambaye tunatarajia muda mfupi kutoka sasa tunakwenda kupiga kura na tutamchagua, inshallah atakuwa rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia kwa kutambua hali ya hewa ambayo tunakwenda nayo, hapa mkononi tuna handkerchief ambazo zimetokana na pamba halisi. Kwa kutambua hilo tunaziuza kwa bei ya shilingi 5,000. Katika kila hii package zipo handkerchief 10. Manake unao uwezo wa kuweza kubadilisha handkerchief hizi kila siku bila kurejea. Kwa hiyo tunaomba sana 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 wananchi wote wa Zanzibar, Tanzania kwa jumla, wananchi wa Shehia Chukwani, wananchi wa jimbo la Kiembesamaki, mtuunge mkono katika biashara yetu hii. Asanteni sana, tunawashukuru, tunawapenda sana.
Abud Mohamed Abud ni mwekezaji katika tawi la CCM Chukwani. Dhamira yetu kubwa ni kuwawezesha vijana katika harakati mbalimbali, badala tu peke yake kukaa maskani. Kazi kubwa wao waweze kujiendeleza Na kujiajiri wenyewe nje na kukaa maskani na kuzungumza, hasa ukizingatia kwamba yajayo ni neema tupu, yaanze kabla ya kufika uchaguzi mkuu, na vile vile yaweze kutimizwa malengo hayo kwa wakati baada ya uchaguzi. Harakati hizo pia ziendelee. Kadhalika, napenda kuwasisitiza vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi tarehe 28 kuwapigia kura viongozi wa ngazi zote, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge, wawakilishi na pamoja na madiwani, na kura zote waendelee kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashika dola. Kadhalika, napenda kuwasisitiza vijana waendelee kujihamasisha na kuwa wazi katika kuimarisha amani, kwamba amani bado ni msingi mkubwa katika nchi yetu. Haya yote hayawezi kufanikiwa, maendeleo yote hayawezi kufanikiwa bila ya amani. Hivyo nawashauri vijana wenzangu na nawasisitiza wajitoe, wawahimize na vijana wengine, kina mama, wazazi, kina baba, kuachana na mienendo yoyote ile ambayo itavunja amani. Kwa hayo machache nadhani.
Leo bidhaa hizi tumeziuza kwa mnada, lakini baada ya zoezi la leo tutaandaa darasa maalum, tutawawezesha vijana kuwapa mafunzo ya kuweza kuzisambaza bidhaa hizi katika mitaa yetu, katika jimbo letu, katika shehia yetu, hata kwa Tanzania kwa ujumla. Baada ya hapo, tunatarajia baada tu ya zoezi la uchaguzi kuisha, bidhaa hizi zitapatikana nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango. Tunahakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutoa fursa kwa vijana, kinaweza kusaidia vijana na wao waweze kujikwamua na kufikia ule uchumi wa kati.
Kwa vijana wenzangu na hasa wa Chukwani, lakini pia wadi yetu nzima ya Chukwani na jimbo letu la Kiembe Samaki, kwamba kwanza vijana tuamke, na tukihamasishwa manake tuhamasishike, ili mradi kwamba kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinafikia lile lengo ambalo tumelikusudia, na hasa katika swala zima la ushindi. Lakini pia tukiachana hilo, manake kuondoa na kuamsha zile fursa ambazo kama vijana tuko nazo, lakini zile fursa ambazo kama Chama cha Mapinduzi zimetuwekea kuwa nazo. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, basi nahisi kwamba tutafikia lile lengo ambalo tunalikusudia. Lakini pia tukitoa hilo kwa pamoja na viongozi wangu hapa pembeni, nachukua fursa hii kuombea kura viongozi wetu, ikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, lakini pia wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi, wawakilishi na madiwani. Baada ya hayo machache, naomba pia kutoa tena shukrani na kuzielekeza. Nawashukuru sana na nawapongeza kwa kitu kizuri ambacho wamekifanya.